Kwa kuwa mtoto mwenyewe amesema anataka kitu roho inapenda, basi na mimi nitampa kitu roho inapenda.
Eti nini?
Oh, na na na, maisha.
Kama uliweza kuniumba, utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida ni za muda tu, zitakwisha tu. Huyo baba namutegemea. Shujaa, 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 niwe, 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 nishindie haya maisha ni wewe. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote.
Sasa mbona unalia wakati mimi nimekutupa? Aya, nisamehe mwanangu tena. Mungu nisamehe mimi. Nitahangaika na mwanangu popote nilipo. Nitakachokula ndo atakachokula. Nitakapolala ndo atakapolala pia. Mungu wangu. Pole Mungu. Mungu wangu asante. Mimi nitaka nitupe kiumbe ambacho kina baraka kwangu. Mimi bila kazi yoyote, bila kuhangaika naipata hii hela. Mwanangu twende. Asante sana Mungu, nashukuru. Nishaamini. Kweli Mungu huwezi kumtupa mja wako.
Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatapita tu. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatakwisha tu.
Oh, mama. Naona umeamua kunisurprise unifuate mpaka huko. Unajua usiku wa jana haukuisha vizuri. Kwa hiyo nikaona nisikuamshe asubuhi asubuhi, nikuache upumzike mama yangu, utulie kabisa. Shikamoo mama.
Marahaba. Yaani Tasha, katika siku ambazo umenikasirisha ni jana. Hivi kwa nini umeamua kunitia aibu vile? Eh? Wewe binadamu gani usiyekuwa na shukrani? Mtu ameandaa furaha yako, yani anatafuta furaha yako. Ameandaa kila kitu ili wewe uweze kuwa na furaha. Kwa nini umeamua kufanya vile? Kwa nini Tasha unakosa utu?
Lakini mama, mimi kama kushukuru tayari nimeshamshukuru toka jana kwa yote ambayo ameyafanya pale nyumbani. Ila mama, hii tabia kila siku kuleta zawadi ndogo ndogo na surprise za birthday, hii mimi nikikubali ataamini kabisa kwamba nampenda na ana nafasi katika moyo wangu, kitu ambacho mimi sihitaji kitokee hiko, na ndio maana nikaamua kufanya yote ambayo nimeyafanya pale.
Kwa taarifa yako, kila ulichokiongea kule chumbani kwako jana kwa yule binti nimekisikia.
Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita. Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita.
Vipi mke wangu, outfit yangu ya leo nimetokelezea au nimekosea kodi?
Huwaga sina tabia ya kufuatilia mambo yasiyonihusu.
Umependeza, haujapendeza, hayo mimi hayanihusu. Nenda kamuulize huyo kijakazi ya wala yako.
Oh na na na, maisha.
Sasa mke wangu, kweli umeninyima tendo la ndoa, basi hata kunipa maoni juu ya muonekano wangu unaona tabu. Yaani kunisifia tu kwako utapungukiwa nini?
Hivyo unajielewa kweli wewe? Hapa unaongelea ngono au unaongelea kuhusu kupendeza? Hebu nitokee bwana hapo, bado asubuhi sio kaniharibia siku.
Kama uliweza kuniumba, utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida ni za muda tu.
Okay.
Bwana wewe ondoka. Okay za nini?
Shujaa, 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 shujaa. Niwe, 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 nishindie. Haya maisha ni wewe. Hata ndugu wanikate.
Sasa nasema hivi, kwa sababu umri wako sasa hivi umeshafika wa kuoa, utaoa lini? Lini utaoa? Umri unaenda urudi nyuma. Maana hii chelewa chelewa hii utakuta mwana si wako. Unataka uoe ukiwa na mvi? Umri wako ndio wa kuoa. Mimi kabla sijafa niweze kupata mjukuu wangu nimshike hivi kama wenzangu wanavyoringa na wajukuu zao. Kwa nini unakuwa hivi? Sasa nauliza jambo hili, utamuoa yule binti ama hautomuoa?
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa.
Mama, kwanza naomba punguza jazba. Mimi nimekuelewa, lakini kila siku sikuwahi kukuambia hili swala. Mimi na mchumba wangu na huyo binti ambaye niko naye namuona kabisa ni mwanamke wa hadhi yangu, tunaendana kwa kila kitu. Kwa hiyo kikubwa zaidi mama, kwa sababu unahitaji mimi nioe, naomba tu ridhaa yako nije nimtambulishe ili utupatie baraka zako.
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha familia.
Wewe sister,
Oh na na na, maisha.
samahani, njoo mara moja.
Ingilia kati, e Mungu e Baba maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba. Hata ndugu wanikate, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita.
Za saizi.
Sasa 24 mapana 32.
Maisha, maisha.
Samahani, naomba niende maana uliniita mwenyewe tena.
Wewe wewe. Ondokaje wakati hujasikiliza mwenyewe sijaongea. Sema nini? Hapa wenyewe umepita mishale mibovu, mishale mibovu, watu hatuelewi. Utumbo wenyewe unalalamika. Angalia chochote kitu ambacho upo nacho mfukoni.
Chochote kitu. We baba we. Mko na huruma mwe. Yaani chochote kitu hivi zenyewe nipo hivi. Niangalie juu mpaka kwenye kiso mpaka chini nina kitu kweli? Eh? Nimetoka huko natembea hapa najua umeniita unataka uongee na mimi kitu cha muhimu. Unaniambia chochote kitu wewe unacho hapo ulipo chochote kitu?
Wewe sister vipi, mbona niambia taarabu rafiki yangu, mbona unakujezea watu?
Nichukue mimi. Kama una mpango wa kuniua kwamba sina chochote kitu cha kukupa unataka kuniua mimi na mwanangu ndio utapata chochote. Mimi nini?
Tulia. Atoa chochote kitu ulichokuwa nacho.
Chochote kitu sina babangu. Sina mimi jamani, sina.
Toa pasta wewe. Unaleta mapozi sasa hivi watu tuelewi. Hizi anga za watu sio unazura zura kifufulilo, watu hatuelewi sasa hivi. Watu hatuangalii nani ala nani. Sawa, sio unasema una hela, una hela hiki nini? Utaumizwa anga za watu wewe.
Mwe.
Kuniumba utashindwa vipi hizi shida wewe kuzitatua? Shida ni za muda tu, zitakwisha tu. Huyo baba namutegemea. Shujaa, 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 niwe, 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 nishindie. Haya maisha ni wewe. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini.
Karibu mwaya.
Asante. Mbona umependeza hivyo shoga yangu? Wapi tena?
Naenda chuo ndugu yangu. Unajua ndo maisha yangu yalipo huko.
Kweli mdogo wangu, nenda kasome. Ehe, wewe mama nimemkuta maana ameniita haraka haraka.
Bibi ametoka lakini amesema umsubiri anarudi muda si mrefu.
Kwa hiyo ndani hamna mtu yoyote?
Mwaya, kama unavyotujua tuko mimi, bibi, mjomba. Mjomba pelika zake unazijua.
Siwezi kukaa peke yangu shoga yangu. Naomba tukamsubiria wote huko ndani.
Unataka tukae wote hapa?
Ndio.
Mimi si nitachelewa chuo lakini mwenzako jamani.
Hamna bana, nisubiri kwa sababu umesema ajenda mbali.
Wewe ni yako ukae na mimi humu ndani, hauna lolote.
Hebu twende bwana, tukamsubiri wote, sio vizuri maana ameniita haraka haraka.
Sawa shoga yangu, sije tunapiga story, najua nitaondoka na chochote kile. Najua leo nitaenda.
Mwacha bwana.
Maisha, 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 maisha.
Marahaba Zawadi, ujambo?
Sijambo.
Sasa mimi naenda safarini na nitakaa kama siku 3. Kwa hiyo hakikisha mazingira hapa nyumbani yanabaki vizuri na Junior anakula kwa wakati, sawa?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Na kingine, unajua sio kawaida yako. Nimepita hapo sebleni na nimeona Junior anakunywa chai mwenyewe. Wakati nishazoeaga huwa wewe ndo unamnywesha.
Ni kweli leo Junior amegoma kabisa kunyweshwa chai na mimi, na nikaona bora nimwachie tu anywe mwenyewe. Ni kwa sababu iko pia ni kipimo cha ukuaji wa mtoto, lakini nimeshampozea kila kitu, ndio maana nikamwachia mwenyewe anywe.
Safi sana, na nimefurahi kuona kuwa umetambua wajibu wako kama dada wa kazi. Basi endelea na kazi yako, acha mimi nianze na safari.
Lakini bosi, huwa nimekuzoea kila siku asubuhi unapotoka kwenda kazini lazima uvae koti na tai, na huwa unapendeza sana bosi wangu ukivaa hizo nguo. Lakini leo nakuona uko tofauti, na ukiangalia we ni bosi, unajulikana na watu wengi, na huko unapoenda pia ni safarini, lazima uvae vizuri bosi wangu, upendeze, mradi hata watu wengine wanaokuangalia wajue kabisa huyu yupo na wadhifa gani katika ofisi.
Oh. Hayo unayosema ni ya kweli Zawadi, ila ni vile tu majukumu yamekuwa yananiandama, kwa hiyo mambo madogo madogo kama hayo nakuwa siyazingatii. Ila asante sana kwa kunikumbusha.
Sawa, lakini pia samahani kama nitakuwa nimekukosea, nilikuwa tu nakukumbusha bosi wangu, ila nakutakia safari njema.
Bila samani Zawadi, asante sana, na wewe pia ubaki salama.
Amenikamata nimenasa kama ruba, akili sharata misiwezi furukuta, yani na radha asali imepita, mikumuacha dunia mpaka kuisha. Oh, alif be te, tulianza haste haste, nao penzi limekolea, mwenzenu nimenogewa. Se jim he, hata zile rote rote, wallahi minapatia.
Ni bora sasa hivi nina amani. Ungeondokaje? Ningekaaje?
Yaani wewe anti wewe. Shaanza tena anti yangu kama anti yangu. Kwanza anti huna baya, umejaa, eh? Mjomba wangu jamani amekota dodo chini ya mpera. Kwanza yote kwa yote anti yangu, nakushukuru. Yaani kwanza nakupenda. Hamna anti ambaye nimeshawahi kumpenda kama wewe. Si unaelewa? Ile siku ya jana sasa. Jana nilikuwa nina kimuhemuhe. Eh?
Nikafika leo ndo pati ya mjomba wangu. Nikafika hapa nikaja na shoga yangu. Kama unavyoliona lile dongo, eh? Dongo la maka mama. Na nilipanga nikifika hapa niwapigie simu marafiki zangu. Marafiki zangu wenyewe hawana baya kwenye mambo ya mapati haya. Hey, wamenyooka mama, wapo hivi. Nalijua kabisa leo anti yangu yupo. Najua kuna vinywaji, kuna kila kitu mama, nilijimwamba fai mimi. Yaani kwanza yote kaja kuharibu mjomba. Mjomba mimi jamani alinikera jana. Sijui alipatwa na nini jamani. Yaani kwanza mjomba wangu si yukoje? Yaani ana mambo ya kizamani, ya kikoloni koloni, yaani kama bibi anavyomwambiaga, hata akosei. Yaani ule si mjomba, kwanza nimesahau hata kumuuliza bibi ni mtoto wangapi kwa kweli. Kwanza yote kwa yote anti yangu, nimefurahi kwa vyote ulivyotufanyia jana. Ah, nimefurahi kabisa jamani. Zile keki.
Kamtoto, tunaweza kuachana na habari za Tasha?
Jamani.
Zinaniumiza sana. Naomba tu niite Kim. Naumia sana unavyokumbusha mada hizo.
Wow, kuna mgeni.
Ndiyo mama.
Karibu sana mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marhaba, karibu.
Asante.
Anti, mimi naondoka chuo.
Yaani bibi, muda wote huo ulikuwa unasubiria mimi tu nifike ndio uende chuo, si ndio? Mimi nilifikiri nisingekukuta saa hizi utakuwa ushaondoka chuo. Najua mambo yako.
Amna, anti alisema anataka kampani.
Hicho ndio kilikuwa kinakusubirisha. Una lolote?
Anti, bye.
Haya, bye.
Nimeendea Karibu mwanangu.
Haya mama, asante.
Mimi napendwa.
Oh. Baby Junior. Oh. Hello baby. Mbona umepoza sasa? Junior. Ushapona mwanangu. Alhamdulillah. Sasa unasikia Junior? Baba yako nasafiri, naenda kupanda ndege, naenda angani. Sasa sitarudi bure bure. Nitakuletea zawadi yako uipendayo. Sawa Junior? Nakuletea gari, nakuletea Ben 10, bila kusahau nakuletea PlayStation. Ete, umefurahi? Nakupenda sana Junior wangu. Mwah. Yeah. Mwah. Okay. Bye bye. Bye. Mwah. Junior, niangalie. Bye bye. Usikasirike. Baba nasafiri kidogo then nitarudi, sawa? Nakupenda. Mwah. Bye. Bye bye.
Kim mwanangu,
Abe mama.
nimekuita hapa kuna kitu nataka tuongee na wewe. Kabla sijaongea, naomba utusamehe sana kwa jambo lililotokea jana. Yaani mimi mwenyewe najisikia hata aibu hata kukuangalia usoni.
Hapana mama, wala usijali kabisa. Mbona hamna kosa lolote lile? Mimi niko sawa. Isitoshe Tasha nilishaongea naye, nikakubaliana naye, tumeshaelewana. Kiukweli Tasha ameniambia mambo mengi sana yameniumiza mama, lakini nimemuelewa sana kwamba kisicho riziki hakiliki, wahenga wanasema. Hapana mama yangu, nimejitahidi sana kwa mwanao, mwenyewe umeona jitihada gani ambazo mimi sijazifanya kwa Tasha, lakini mwisho wa siku nimeangukia pua mama. Nampenda sana Tasha, lakini hanitaki mimi. Mwenyezi Mungu atampa mtu ambaye anaendana naye na atampenda zaidi yangu mimi.
Mapenzi sio kama maji ambayo yapo kwenye bakuli ama kwenye kikombe, ambayo ukiyamwaga yanamwagika. Bali mapenzi ni kama mmea. Ili uweze kukua unahitaji kuwa na mbegu. Uipande, uimwagilie, ndio ichipue. Na ikishachipua Unahitaji kuitunza ili iweze kuendelea kukua vizuri.
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari.
Kim, nafahamu wewe unampenda sana Tasha, lakini Tasha bado hajafungua moyo wake kwako. Ila kama kweli unampenda kutoka moyoni, mfanye akupende.
Kuna watu wanapenda japo wana kitu, ila wana mapenzi ya dhati, wanaelewa thamani ya utu. Masikini si kilema.
Da. Hivi ni ujinga gani ambao nimeufanya jana usiku? Ingekuwaje kama bosi Kai angenikuta pale? Yaani ningemweleza nini? Mbona ni kitendo cha kinyama sana ambacho nakifanya. Na sipaswi kumfanyia mtu kama Kai, kwa sababu yeye ni bosi wangu. Ni ujinga. Napaswa kuachana yule mwanamke haraka iwezekanavyo. Yaani bidi nifanye juu chini niachane na Doreen haraka iwezekanavyo.
Kwa kuwa mtoto mwenyewe amesema anataka kitu roho inapenda, basi na mimi nitampa kitu roho inapenda.
Eti nini?
Oh na na na, maisha.
Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini